Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba leo wakati wa kuwasilisha bajeti bungeni alileta utani pia na kwa kumtania waziri mkuu ambaye wengi tunafahamu kwamba ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, na ikumbukwe hivi karibuni Simba Sports alifungwa goli 1-0 kule Mwanza katika uwanja CCM Kirumba, mchezo wa nusu finali wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Baada ya kufungwa Simba akawa ametolewa. So Mwigulu leo bungeni akatania kwamba lile goli alilofunga Feitoto ni kwamba sasa hivi anatafuta maliasili kwa sababu ameua mnyama, hivyo anampa pole waziri mkuu kwa kilichotokea Mwanza. Hakujua kama Feitoto angeweza kufanya hivyo kwa sababu yeye ndo alimpokea.
Mheshimiwa Spika, ninapoelekea kuhitimisha, nitumie fursa hii kuipongeza timu ya Yanga kwa mwenendo wake mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, niwapongeze Yanga kwa mwenendo mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumwomba radhi bosi wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kitendo alichokifanya Feitoto mwanangu kule Mwanza. Bosi, niwie radhi, nilipompeleka Feitoto Yanga sikujua atakuja kuwafanyia kitu mbaya kama hivi. Mpaka nasikia anatafutwa na maliasili eti kaua mnyama bila kibali. Na kupongeza Mheshimiwa Anthony Mavunde, wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa kusaidia Yanga ikiwa kwenye mapito. Nampongeza GSM kwa kurejesha furaha ya wananchi, hasa hasa kwa usajili wa Fiston Mayele. Mayele amekuwa maarufu kuliko makatibu enezi wa baadhi ya vyama vya siasa. Nawapongeza sana marafiki zangu wa Simba kwa kuwakilisha vyema kwenye upande wa mashindano ya kimataifa. Wanajua kimataifa huwa tuko pamoja. Siwezi kukana bendera ya taifa. Siwezi kukana bendera ya taifa langu kwa ajili ya utani wa jadi. Nampongeza sana Mheshimiwa Mavunde pamoja na wengine wote, pamoja na Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma.